Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha siasa cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Mbatia, amewataka wanachama wa chama hicho kuchagua viongozi pasipo kuangalia ukabila, udini, ukanda pamoja na maslahi binafsi ili kuepukana migogoro iliyokikumba chama hicho miaka iliyopita. Akifungua mkutano mkuu unaolenga kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama hicho hii leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mbatia amesema migogoro iliyoibuka mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2005 ilikidhoofisha chama cha NCCR Mageuzi kwa kiasi kikubwa.
Kupandikiza migogoro unavuna migogoro. Ukizaa migogoro na ukailea migogoro unavuna migogoro. 95 tulikuwa na wabunge 16 wa majimbo. 2000 wabunge wote waliokuwa wamechaguliwa 95 hakuna hata mmoja aliyerudi bungeni. Migogoro tuliamua wenyewe kupalilia migogoro.
Kwa upande wao, viongozi walioshiriki katika ufunguzi wa mkutano huu akiwemo msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema aliyezungumza kwa niaba ya vyama vya upinzani nchini Mheshimiwa Freeman Mbowe, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula, wamekitaka chama cha NCCR Mageuzi kuendelea kujiimarisha.
Wa maono ya kisiasa ndani yake ndipo mnaombwa kutumia busara na hekima, lakini yote hiyo kwa kuzingatia sheria na kanuni, mojawapo ni kama katiba yenu ya chama.
Siku ambayo Chama cha Mapinduzi kitaondoka madarakani na wingi wake wa viti ndani ya bunge kama kilivyokuwa leo, kisha kikaingia chama cha Chadema kikachukua viti vingi kama ilivyokuwa CCM, bado demokrasia katika nchi hii itakuwa katika majaribu. Tunahitaji bunge ambalo halina dominance ya chama chochote cha siasa, bunge ambalo liko balance na vyama mbalimbali vya siasa.
Kubwa kuliko yote katika siasa yoyote ni kuonyesha uvumilivu wa kisiasa, na ndio kukomaa kisiasa. Basi tuendelee kuvumiliana.
Tuendelee na Kurasa. Uchache wa viwanda vya kusindika matunda katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania kumeelezwa kuwa chanzo cha kuharibika kwa matunda mengi katika masoko. Hayo yameelezwa hii leo na wafanyabiashara wa matunda katika soko la Tandale ambao wameiomba serikali kufanya juhudi za kujenga viwanda vingi kutokana na wakulima wengi kukosa faida na matunda mengi kuharibika kwa kukosa wateja.
Serikali ingetujengea viwanda vya matunda vya usindikaji ingekuwa rahisi zaidi. Hii hali ya kuleta mengi kwa kuuza rejareja ingepungua. Maana mengi ingekuwa yanaenda viwandani, mengine yakijapo kwa uchache basi ingekuwa biashara inafanyika vizuri na mkulima anapata pesa.
Ujumla sasa hivi kuna kiwanda kimoja tunachotegemea, lakini bado kinakuwa hakitoshi, ambayo embe ya Mbeya, embe ya Tanga, machungwa ya Tanga ndio yanaenda huko huwa mara nyingi, lakini kunahitajika kuongezwe viwanda.
Matunda mengi ili yasiharibike, kama haya maembe ingekuwa ina maana yani ingekuwa ina maana kuna viwanda, fungua ina maana viwanda, uza ina maana juisi, ina maana tungekuwa ina maana tunauza kwa jumla, unaleta matunda kama maembe unauza kwa jumla.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamesema ongezeko la ajali za barabarani nchini kutoka 5763 za mwaka 2012 hadi kufikia ajali 6831 za mwaka 2013 zimechangiwa kwa kiasi kikubwa na madereva wa magari kutowathamini waendesha pikipiki wanapokuwa barabarani. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wamesema elimu itolewe kwa madereva wa vyombo vyote vya usafiri barabarani ikiwa ni pamoja na daladala na magari madogo, hali itakayosaidia kupungua kwa ajali zinazosababishwa na waendesha pikipiki.
Pamoja na kuchomekewa na magari, hasa magari madogo haya. Magari madogo mengi yanaendeshwa na madereva wengi, wengine unakuta hawana uzoefu sawa sawa. Sasa hajui hata mahali. Sasa na bodaboda nao wengine unaokuta hawana umahiri sawa sawa barabarani. Kwa sasa akichomekewa anashindwa kupata maamuzi afanye nini. Kwa hiyo hapo ajali rahisi kutokea.
Magari tunachomekewa sana barabarani. Sana tunachomekewa. Na hatuelewi kwa sababu gani, hasa hasa wenye madaladala. Umeona? Ukitaka labda kasimama ghafla barabarani unataka kumovertake, angalii kwamba kuna bodaboda inakuja naye anaingiza cost.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.